Asifiwe. Tunawakaribisha katika kipindi kizuri cha mjadala wa lesoni kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Mshikamano. Tuko hapa na mwinjilisti na mzee wa kanisa Bwile Elikana ambaye tutashirikiana naye kutoa kwa ufupi maelezo mafupi juu ya mwongozo wa Biblia wa somo la tatu ambalo lilikuwa linahusu mapambano. Somo hili lilikuwa na kichwa hicho cha mapambano, na wakati tunajifunza mwongozo wa kujifunza Biblia huu tunaona vichwa kadhaa ambavyo vilikuwa vinaelezea mapambano, na fungu la ukalili lilitoka katika kitabu cha Marko sura ile ya pili, fungu la 27 na la 28 ambalo mzee wa kanisa unaweza ukatuambia linaeleza nini?
Ndio.
Karibu.
Asante. Fungu hili la kukariri kwa lina maneno yanayosema, akawaambia, sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa sabato.
Ndiyo, ndivyo fungu ambavyo lilikuwa linaeleza kwamba sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa sabato pia. Usisahau hilo neno, ndiye mwana wa sabato pia. Kwa hiyo kama mwana wa Adamu ndiye mwana wa sabato, ninachoweza kueleza tu ni kwamba sabato wakati wa uumbaji Mungu alipokuwa anaumba kwa siku zile sita, alimuumba mwanadamu, lakini akaweka siku ya saba kama siku ya pumziko. Kwa hiyo nachoweza kukwambia ya kwamba sabato ipo na mwanadamu yupo siku zote, na kama hawa watu wapo, ndio maana kitabu cha Isaya kinaeleza kwamba itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata nini sabato, wanadamu wote watakuja mbele za Mungu kufanya nini? Kuabudu. Kwa hiyo kumbe tunaona sabato itaendelea kuwepo na mwanadamu ataendelea kuwepo, ndivyo inavyoeleza hapo. Kumbe tunapaswa kuelewa ya kwamba sabato haikufanyika kwa ajili mwanadamu kufanyika kwa ajili ya sabato, ila sabato ilifanyika kwa ajili yake ili apate pumziko, na pumziko hilo litaendelea sasa na hata Bwana atakaporudi. Wakati tunaendelea kujifunza, tukawa na vichwa mbalimbali au masomo mbalimbali siku ya Jumapili mpaka siku ile ya Alhamisi. Bwana Bwile Elikana mwinjilisti huyu mzuri atatupatia dokezo fupi juu ya somo lililokuwa linaeleza juu ya Bwana wa Sabato ambalo lilikuwa ni somo la Jumatano. Ni somo la Jumanne. Ulipata nini hapo au ni funzo gani ambalo lilipata katika Bwana wa Sabato?
Asante. Jambo ambalo niligundua na kuweza kuelewa kwamba Bwana ndiye Bwana wa Sabato, ikiwa inamaanisha kwamba ililenga katika huduma zake alizokuwa akizifanya Yesu. Baada ya kuja hapa, alianza tu huduma, na huduma hizi katika kuzifanya za uokozi na huduma za kiinjilisti, Mafarisayo na waandishi waliona kwamba anachokifanya hastahili, anaongozwa na roho ambaye ni wa pepo wamwitaye Beelzebuli, kwamba pepo hili ambalo lilikuwa likimuongoza wao walikuwa na mantiki hiyo, lakini ukweli walitambua kwamba huyu anaongozwa na roho wa Mungu. Basi baada ya kuona kwamba Yesu anachokinena ni tofauti, kwa sababu ameshaanza kufanya uponyaji mpaka siku ya Sabato. Kama uponyaji unatendeka, ina maana amefanya katika masinagogi, amefanya katika majumba, lakini hatimaye bado watu wanazidi kumiminika, na ndio tunakutana ile habari ya yule aliyekuwa amepooza mkono.
Naam.
Anapokuja katika siku ya Sabato anajihoji mioyoni mwao, je, tumwangalie ataweza kufanya uponyaji kwa mtu huyu?
Mm.
Lakini swali la pekee ambalo aliwahoji na kuwauliza ni yamkini ni kwamba, je, mgonjwa atakapokuja siku hii ya Sabato unapaswa kumtibu au unapaswa kumuua?
Mm.
Kwamba mtu ajaye kwako akimbiliwa akihitaji msaada, je, ni fursa kumsaidia au kumwacha? Ilikuwa nikilenga na kutukumbusha kwamba Sabato ipo kwa ajili ya pumziko na Bwana ndiye anastahili kuweza kuangaliwa na kuweza kufuatiliwa kwa kila jambo, ili kusudi tu tusiende kwa mapenzi yetu wenyewe kama tunavyofikiria sisi. Asante.
Naam, labda nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji ya kwamba wakati huo Wayahudi walikuwa na sheria nyingi sana ambazo zilikuwa hazina mantiki. Muda mwingine waliendelea kushikilia vile ambavyo walikuwa wanaamini sheria zile za Musa. Yumkini kuna mambo mengi Kristo alikuja kuyabadilisha sasa, na tunabaki na zile sheria za maadili. Sasa tunakwenda kuangalia wakati fulani Yesu anapokwenda kumponya huyu aliyekuwa amepooza, na wakati mwingine, wakati huo wa Bwana wa Sabato, tunaelezwa kwamba kulikuwa na sheria 39 za Wayahudi ambazo walikuwa hawapaswi kuzivunja siku ya nini? Ya Sabato. Hata wakati fulani wakawa wanasema kwamba unapaswa kurusha jiwe mahali fulani, itakapokomea ndipo hapo hapo usipavuke. Sasa nikawa najiuliza, Wayahudi waliendelea kufanya haya, lakini kwa yote hayo waliendelea kuamini ya kwamba, na nilichojifunza ni kwamba waliendelea kuamini ya kwamba kupitia kufanya mambo hayo au kupitia kujitakasa sana au kujipitia kufanya sana matendo ya sheria walijihesabia wao kuwa wana haki. Lakini Kristo alikuja kubadilisha na kuonyesha kwamba hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria, lakini ni kwa neema au ni kwa sababu ya neema iliyopo. Lakini nikukumbushe mtazamaji, neema ipo kwa ajili ya kutuhesabia sisi haki, lakini kumbuka kwamba hukumu itakuja kwa matendo ya sheria. Kwa sheria ipo ili kutuhakikishia kwamba sisi hukumu ipo, lakini neema inaendelea kuwepo. Sasa kuna mambo kadhaa yalijitokeza kipindi kile. Ukisoma Marko sura ya pili na sura ya tatu vizuri, sura ya pili mpaka sura ya tatu mstari wa 6 hivi, au ukienda mpaka mstari wa 35 ya mstari wa 6, sura ya pili mstari wa 20 mpaka 35, hapo unakutana na kisa kimoja ambacho wazazi wake au mama yake Yesu na ndugu zake wanaenda kukutana na Yesu, na wanapofika pale wanamkuta yuko na huduma pale ndani, alafu mwisho wa siku anawaagiza watu kwamba tunaomba mtuitie nani? Mtuitie Yesu tuzungumze naye. Alafu Yesu aliwajibu maneno fulani hivi magumu, naweza kusema hivyo kwamba hebu jifikirie, mpenzi mtazamaji, unafika pale kukutana na mtoto wako wewe kama mama au baba, alafu anafika anakuambia mimi wazazi wangu na ndugu zangu ni hawa nilionao hapa. Ingekuwa wewe mzee Bwile Elikana, ungejichukuliaje hii au ulielewaje hii katika muktadha mzima wa mazingira ya kawaida, lakini katika muktadha mzima wa vile ambavyo mwandishi wa lesoni ameeleza?
Asante. Tukiendelea muktadha wa fungu hili katika namna ambavyo Yesu anawajibu makutano baada ya kusikia sauti ya kwamba wazazi wako wanakuita, lakini yeye anawaambia, amini naambieni mimi ndugu zangu na wazazi wangu njoo hawa walionikusanyika. Na baada ya kukomea hapa, tunapoendelea katika fungu hili, anakwambia kwamba atakayemwamini Baba, atakayemwamini Mungu ndiye amekuwa mzazi wangu. Inamaanisha nini? Inaonyesha kwamba wazazi wa Yesu hapo awali walikuwa bado hawajamwamini Mungu, na ndiyo maana anadhihirisha na kusema kwamba ndugu zake na rafiki zake ni wale wanaomtumikia Mungu wa mbinguni, wanaoyafuata mapenzi ya Mungu. Na ndiyo maana anawapatia ujumbe huu na wa makutano kusikia kwamba ni watu ambao wanapaswa waelewe kwamba ili uwe ndugu na Kristo lazima ujitoe na ujikane nafsi yako kuambatana naye katika safari yake, ukiwa unamtumikia Mungu na kumwamini Mungu katika maisha yako.
Ndiyo, sasa kitu cha mwisho ambacho natamani tukizungumza siku hii ya leo ni juu ya wito wa Lawi na swala zima la kufunga kwa wanafunzi wa Yesu. Unajua kipindi kile Yesu anafanya kazi au kipindi kile ameanza kufanya kazi, alikuwa anaita wanafunzi, si ndio? Alianza na kina Simioni Petro, kina Yakobo, kina Andrea, kipindi kile wakiwa wanavua. Sasa inafikia wakati Yesu anakutana na Lawi ambaye alikuwa ni mtoza ushuru, na kipindi kile Lawi alikuwa ni Myahudi, na Wayahudi walikuwa wanaamini ya kwamba mtu yeyote mtoza ushuru alikuwa anapata pato ambalo sio halali, na wale watu walikuwa wanawakandamiza sana. Ndiyo maana hata wakati Yesu anakuja na anajitambulisha kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu kwa maana amenipaka mafuta, hawakuamini, maana walitamani au walitambua kwamba Mwokozi atakapokuja atakuja aokoe katika makandamizi na maumivu ya Warumi. Lakini mwisho wa siku anakuja anaanza kuwaponya wagonjwa, anahubiri habari njema, si vile ambavyo walitegemea wao. Sasa wito wa Lawi kuwa yeye ambaye alikuwa ni mtoza ushuru, ambaye alikuwa ni mdhambi kwa mujibu wa Mafarisayo na waandishi, unauelewaje au ulipaswa kuelewekaje kwa Mafarisayo na waandishi na kwa sasa ambao tunajifunza mada hii?
Asante sana. Kwamba hapa wito huu mimi umenilengea na kunifungua akili yangu kufahamu ya kwamba wanaoitwa sio walio safi. Hata tabibu aende kumtibu aliye mtu mzima mwenye afya njema.
Naam.
Tabibu anakuja kumtibu mgonjwa aliye na matatizo. Na hata wao kipindi Yesu anakusanyika nao wanajihoji na kutafakari kwamba huyu mtu ni msafi, anasema ni mwana wa Mungu. Je, inawezekana vipi kukaa na mtu mwenye dhambi kiasi hiki? Kumbe hii inatuzilisha na kutuonyesha kwamba wito wa Yesu Kristo ni kuwatafuta wale walio wagonjwa ili aweze kuwaponya. Baada ya kuona anamwambia na pepo, na ndipo anamwambia kwamba nilipenda kauli yake Yesu aliyoitumia. Anaambia yeye ni tabibu wa roho. Kumbe muda mwingine Yesu anatibu roho za wanyonge, roho ambazo zimeonekana kukata tamaa. Kwa watu hawa, wito huu unaonyesha kwamba Walawi ni watu walikuwa na dhambi, hivyo hata wewe uliye mbali ambaye unaona yamkini umetenda dhambi kupita kiasi, Yesu anakuhitaji ujisalimishe miguuni pake, kwani alikuja kwa ajili yako na kukutafuta wewe uliyepotea.
Naam.
Ila akuja kumtafuta aliye msafi na akuja kumtafuta ambaye sio mgonjwa, atamtibu nini wakati haumwi? Ila Yesu yupo kumwangazia yule ambaye ni mgonjwa na anamhitaji Yesu kumsaidia katika maisha ya umilele.
Basi nikushukuru sana mwinjilisti na mzee wa kanisa Bwire Balue Elikana. Nikukaribishe tena katika kipindi kingine wiki ijayo. Tutakuwa tukizungumza na kuchambua kwa ufupi juu ya mjadala wa lesoni kila wiki. Karibu, tunakukaribisha sana katika channel yetu ya Mshikamano SDA. Tunakuhakikishia kwamba kila mara na kila juma tutakuletea mjadala mfupi na mjadala ambao unaeleweka, ambao utakupatia tumaini katika maisha haya ya mwisho. Mungu akubariki.